Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za burudani. Jukumu letu sisi ni kusogezea habari kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa subscribe. E bwana, tunafahamu yale yaliyokuwepo nyuma ya pazia katika redio ama TV mbalimbali ambazo zinahusika katika kutuletea burudani za wasanii wa hapa Tanzania. E bwana, nikukumbushe kwamba msanii Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nyimbo zake hazipigwi katika redio mbalimbali, lakini pia kulikuwa kuna sababu nyuma ya ishu hiyo. Sasa leo hii kitu ambacho kimeweza kutrendi ni kuhusiana na msanii Harmonize kutoa onyo kali ambalo watu wengi lakini pia wadau wa muziki wameweza kushangazwa na kauli hiyo ambayo Harmonize ameweza kuitamka, lakini pia tweet ambazo amekuwa akitweet kuhusiana na issue hii nzima ya onyo kali, lakini pia ukurasa wa Instagram tweet ya post yake ndio imeweza kutrend kinoma noma. E bwana, msanii Harmonize ameweza kuwapa onyo waandishi na watangazaji, lakini pia maproducer wa vipindi vya Wasafi Media kwa ujumla, yani hapa naizungumzia Wasafi FM lakini pia Wasafi TV. Harmonize ameweza kutoa onyo na kuwaomba na kuwataka Wasafi wasiweze kupiga nyimbo zake sehemu yoyote ama kwenye digital platform zao zozote za Wasafi. Na hii ni kutokana na Harmonize kuwaona kama wanafiki hivi, lakini pia kutokana na zile chuki binafsi ambazo anazo kwao, lakini pia kutokana na mgogoro ambao upo katikati baina ya Wasafi Record Label lakini pia Konde Worldwide Music Record Label. E bwana, issue nzima ilikuwa kama hii hapo. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe tafadhali subscribe. Asante, I'm out. Ciao.